Bwana Yesu apewe sifa. Maombi ni moja ya vital sign ya mtu aliyeokoka. Kama maisha yako ya maombi hayako vizuri, ni ishara ya wazi kwamba we mwenyewe hauko vizuri. Sio kwamba huna karama ya maombi, umezimia, umekufa au uko kwenye koma ya kiroho. Moja ya vitu viashiria muhimu vya uhai wa mtu aliyeokoka, angalia mwenyewe maisha yako ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa tunaona neno la Mungu linatuambia kama tunadai kwamba tunakaa ndani yake, basi inatupasa kuenenda kama Yesu alivyoenenda. Na moja ya maeneo ambayo Yesu alikuwa fiti sana, alikuwa iko fiti kwenye eneo la maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maombi sio kitu cha kamati ya maombi. Maombi ni kitu cha kila mmoja ndani ya kanisa. Kwa hiyo katika fellowship ya MUFES hatusemi kwamba jamani atakayekuwa anaomba ni watakao naomba ni wale walioko kwenye kamati ya maombi peke yake. Watu wa kamati ya maombi wanaratibu maombi. Amen. Ila maombi ni kitu cha kwetu sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama tunadai kwamba tunakaa ndani yake, basi inatupasa kuenenda kama Yesu alivyoenenda. Kwa hiyo fuatilia maisha ya Yesu ya maombi na uenende katika maisha ya maombi kama Yesu alivyoenenda katika maisha yake ya maombi. Yohana 13, Yohana sura ya 13 na mstari ule wa 15. Nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie kama maombi yako yako hoi, wewe uko hoi kiroho. Mwambie, usimwogope, mwangalie usoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama umeshaona maisha yako ya kiroho yako hoi, anza kuchukua hatua za makusudi za kuamsha hayo maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu cha kwanza kinachohitajika ili uweze kuamsha maisha yako ya kiroho ni kuwa na muda ambao ni maalum kila siku wa maombi. Sio lazima uwe mrefu. Nisaidie kumwambia jirani yako, sio lazima uwe mrefu. Sio lazima uwe mrefu. Kwa kuanzia ni lazima uwe fixed, alafu uwe consistent. Kwamba kama ni asubuhi unaamka mapema ili uombe kwa dakika 15, hakikisha kila siku saa hiyo hiyo unaamka ili kuomba dakika 15. Bwana Yesu asifiwe. Na ukianza kufanya hiyo consistently, taratibu maisha yako ya maombi yataanza kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile mtu anayetamani maisha yake ya maombi yakue, huyu mtu vile vile lazima ajinidhamishe kwenye eneo la maisha yake ya neno. Hebu sema maisha ya neno. Kwa sababu maombi, maisha ya maombi ni outflow ya maisha yako ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu kingine ambacho lazima kiamshwe kwenye maisha ya mtu ni maisha ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaamka kama unatenga nusu saa kwa siku, dakika 15 unasoma neno la Mungu, dakika 15 unaomba, alafu hakikisha unalifanya hilo kwa uaminifu kila siku, alafu lenyewe litaanza kukua. Nisaidie kumwambia jirani yako, lenyewe litaanza kukua. Ghafla utaona dakika 15 za maombi hazitoshi, unazifanya dakika 20 na 20 za neno. Taratibu yataanza kukua maisha yako. Kinachohitajika ni consistency. Unahitajika uaminifu katika kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 13 na mstari wa 15 anasema, kwa kuwa nimewapa, huyu ni Yesu anazungumza, kwa kuwa nimewapa kielelezo. Hebu sema Yesu ni kielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye amemodel maisha yake mbele yetu ili na sisi maisha yetu tuyaishi kama yeye alivyoyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Katika mstari huu nimechukua tu hili neno kwa Yesu ni kielelezo chetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu vile vile ni kielelezo chetu kwenye eneo la maombi. Petro wa kwanza sura ya pili. Petro wa kwanza sura ya pili na mstari ule wa 21. Petro wa kwanza sura ya pili na mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu amemodel maisha yake mbele yetu ili na sisi tufuate nyayo zake. Kufuata nyayo zake maana yake nini? Alipokanyaga na sisi tukanyage. Kwa hiyo kwa habari ya maisha yetu ya maombi, Mungu ameordain, Mungu amepanga maisha ya maombi ya mwamini kama yalivyo maeneo mengine ya maisha ya mwamini yafike mahali yafanane na ya Yesu. Kwa sababu yeye ndio kielelezo, yeye ndio model. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndio prototype. Amen. Sasa hebu tuangalie maisha ya maombi ya Yesu yalikuwaje. Waebrania sura ya 5 mstari ule wa 7 mpaka mstari ule wa 10. Waebrania sura ya 5 mstari ule wa 7 mpaka ule mstari wa 10. Anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Nisaidie kumwambia jirani yako, hata Yesu aliomba. Fikiria amezaliwa na bikira, fikiria ni mwana wa Mungu, fikiria ana malaika ambao wanaambatana naye, lakini bado Yesu alikuwa ana maisha ya maombi. Kama Yesu asingeweza kupenya bila maombi, fikiria mimi na wewe tunawezaje tukaendelea katika maisha haya tukashinda mambo mbalimbali tulionayo pasipo mahusiano hai na Mungu ambaye anajiexpress kwa njia ya maombi. Nisaidie kumwambia jirani yako, maombi sio karama, maombi ni ulazima katika maisha ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kama Yesu tungedhani kwamba asingehitaji maombi, lakini yeye katika siku za mwili wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa na mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Na Biblia inasema akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mtii. Amen. Kwa hiyo ina maana kumbe kuomba kwa Yesu ilikuwa ni udhihirisho wa utii wake. Wewe utii wako ni kwa kiwango gani? Mimi utii wangu ni kwa kiwango gani? Na anasema kwenye mstari unaofuata, anasema japokuwa alikuwa mwana, alijifunza kutii kwa vile vitu alivyoteswa kwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo yaliachiliwa katika maisha ya Yesu, alishughulika navyo kwa njia ya maombi. Hatuna namna ya kukwepa. Yeye ndio kielelezo, yeye ndio mfano. Kwa hiyo tutayaishi maisha yetu tukifuata kielelezo chake. Yeye katika siku za mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimtolea yeye awezaye kumwokoa na mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Uchaji katika maisha yake yalijidhihirisha kwa njia ya maisha aliyokuwa nayo ya maombi. Anasema na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Kwa hiyo ina maana yale mateso yaliyompata yalimfundisha kutii umuhimu wa maombi katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 9, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Nimesoma huu mstari kukuonyesha jinsi ambavyo pamoja na kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, alihitaji kuomba. Vipi wewe mwana wa Masawe? Vipi wewe mwana wa Onyango? Lazima uombe. Mgeukie jirani yako mwambie lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi sio option. Unajua ni kwa mfano unataka kuwa fiti kimwili lakini hutaki kufanya mazoezi. Unakula hovyo, hupumziki vya kutosha. Utakuwaje fiti kimwili? Hello? Kadhalika, moja ya vitu vya muhimu sana ili uwe fiti kiroho, prayer. Ingawaje tunapoitisha prayer kwenye faraga makanisani, yani ndio kipindi kinachohudhuriwa na watu wachache kuliko kipindi kingine chochote. Prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangaza praise and worship. Hii mtu nyomi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangaza prophecy, mji mzima unakuja. Tangaza prayer, utafikiri mji umehamwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maombi ni muhimu, ni muhimu, Ni muhimu kweli kweli. Hebu angalia wakati Yesu alipokuwa kwenye saa yake ngumu kuliko zote. Mathayo 26. Angalia pale Mathayo sura ya 26 na mstari ule wa 36 mpaka 41. Mathayo sura ya 26 mstari wa 36 mpaka mstari wa 41. Huwa tunatoaga maelezo mengi kwa nini hatuombi. Yesu alikuwa hana maelezo. Yesu alikuwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kisha Yesu akaenda bustanini. Samani, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwaye Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Nini kilikuwa kinamhuzunisha Yesu? Nini kilikuwa kinamsononesha Yesu? Akitazamia kile ambacho kinamngoja masaa machache toka hapa. Akitazamia mateso yanayomngoja, akitazamia msalaba unayemngoja, akitazamia kuachwa kwa baba yake kunayemngoja, akitazamia kuwepo kuzimu kwa siku tatu mchana na usiku. Yale yaliyokuwa mbele yake alimfanya ahuzunike na kusononeka. Na kwa sababu alikuwa anahuzunika na kusononeka, ilikuwa ni sababu kubwa zaidi ya yeye kuomba. Badala ya kujiinamia na kujihurumia, akaamua kwenda kuomba. Katika maisha tunapokutana na mambo yanayotusononesha, tunapokutana na mambo yanayotuhuzunisha, badala ya kujihurumia, kujifungia ndani, kulala pasipo kutoka, kuliko kukandamizwa ndani ya moyo wako, afadhali utumie muda wako kuomba. Peleka lile jambo mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia wanafunzi wake wasubiri hapo, aende mahali fulani, aende mbele kidogo akaombe, kwa sababu kuna wakati huwezi kuomba na mtu mwingine, inabidi uombe peke yako. Mwambie jirani yako, inabidi uombe peke yako. Kwa kama umezoea kuchochewa na kuomba, mtu mwingine anaongoza maombi, anaomba kwenye kipaza sauti, sio vyombo vinapiga ili upate feeling ya kuomba. Kuna wakati ndugu yangu hamna vyombo, hakuna wa kukuongoza, ni wewe mwenyewe ndio unatakiwa kujikoki uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alikabiliana na jambo la kumhuzunisha. Yesu alikabiliana na jambo la kumsononesha. Akaamua hili jambo la huzuni, hili jambo la msononeko limsukume aende kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposononeshwa maishani, tunapohuzunishwa maishani, tukaombe. Mgonge jirani yako, mwambie omba. Vijana, ukiachwa acha kulia, kaombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kaombe, kamwambie, nenda kazungumze na Mungu. Inawezekana huko kuachwa, pamoja na kwamba kuna kuumiza, ndio mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. Kaombe. Mgeukie jirani yako mwambie kaombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiachwa usiombe arudi, muombe Mungu neema ya kubeba hicho kikombe uvuke. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukishamaliza kuomba Mungu akikuvusha, jiulize, kwani nilikosea wapi mpaka akanitokea haya, ili usirudie makosa. Shule ya Mungu utasapu, hamna disco. Utaendelea kusapu na kusapu na kusapu na kusapu until you get it right. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huzuni, masononeko, take it to prayer. Nisaidie kumwambia jirani yako kwa Kiingereza, take it to prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwonee uchungu mtu, usiambie bana wakaka wa siku hizi, wadada wa siku hizi. Achana na wakaka, achana na wadada, nenda mbele za Bwana kapeleke hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu muombe Mungu, nisaidie, kwani nimekosea wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine hujakosea, saa zingine ulikuwa kwenye mahusiano na ninja. Kama ulikuwa na mahusiano na ninja, inua mikono yako kwa Bwana, asante kwa kuniokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu songa mbele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kwa hiyo alikuwa na huzuni kiasi cha kufa. Yaani unaposema nasikia kufa mie, kaombe, kaombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani fulani ameniacha nasikia kama roho inanitoka. Wai kwenye maombi.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu huyu ndugu anasema, Yesu alisema roho yake ilikuwa ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Anasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Tunajifunza nini hapa katika hili aliloliomba Yesu? Maombi ni moja ya nyenzo au zana nzuri ya kukuweka katika mapenzi ya Mungu. Kila unapokabiliana na mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu kwa ajili yako yanaonekana ni magumu, mahali pazuri pa kufanya hayo mapenzi ya Mungu yaliyo magumu uweze kuyaishi, uweze kuyaingia, nenda mahali pa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanaua mapenzi yetu sisi wenyewe na yanatuhuisha tuwe tayari kwa ajili ya kuishi mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 40, akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Yaani roho yako inakuwa radhi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, lakini kuna wakati mapenzi ya Mungu ni magumu kiasi kwamba mwili wako unaogopa kutembea katika mapenzi ya Mungu. Sasa ili kuufanya mwili wako nao uwe radhi kutembea katika mapenzi ya Mungu kama roho yako ilivyo radhi kutembea katika mapenzi ya Mungu, maombi ndio mahali pake. Maombi ndio mahali pake. Kwa sababu Yesu alipoendelea kuomba, ukimwangalia mwandishi mwingine wa Injili akasema kwamba malaika akaja akamtia nguvu. Akamtia nguvu katika mwili wake ili aweze kukubaliana na mapenzi ya Mungu ambaye tayari roho yake ilikuwa tayari kwa ajili ya mapenzi hayo. Kwa sababu Petro alipomwambia Yesu kwamba hutaenda msalabani, Yesu alimkemea Petro akamwambia rudi nyuma yangu shetani. Lakini alipouona msalaba uko hapa mbele yake akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini alipoendelea kuomba, akaomba kwa masaa matatu, ikafika mahali ambapo akawa tayari kwa mapenzi yale ambayo alitamani ayaepuke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yatakuleta mahali kuwa tayari kutembea katika mapenzi kamili ya Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mapenzi ya Mungu ya aina tatu. Warumi 12 na mstari wa pili. Warumi 12 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yaliyokubalika na yaliyo kamili. Yako mapenzi kamili ya Mungu. Amen. Na kati ya mapenzi magumu ya Mungu kutembea ndani yake ni mapenzi kamili ya Mungu kwa ajili yetu. Kuna mapenzi ya Mungu yaliyokubalika, kuna mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Lakini kama ukitaka kuona kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako kikichanua kwa utimilifu wake, lazima ujifunze kutembea katika mapenzi kamili ya Mungu kwa ajili yako. Na kuna wakati ni gharama sana kutembea katika mapenzi kamili ya Mungu kwa ajili yetu. Namna ambavyo tunawezeshwa kutembea katika mapenzi hayo kamili kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo mwili wetu unaona ni ngumu kupita kwenye mapenzi kamili ya Mungu kwa ajili yetu, maombi yanatuwezesha ili miili yetu iwe tayari kupita katika haya mapenzi kamili ya Mungu kwa ajili yetu. Yesu anasema kwamba roho yake i radhi, lakini mwili udhaifu. Lakini alipoomba akaja akatiwa nguvu katika mwili wake, mwili wake ukawa si dhaifu tena, ukawa uko tayari kwenda kukabiliana na yale ambayo yalikuwa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile hebu muangalie Yesu alikuwa anaomba kiasi gani. Marko sura ya 9 na mstari ule wa 2 na mstari wa 3. Tunaona tena kitu kingine hapa ambacho maombi yanabadilisha katika maisha ya mtu. Anasema hata baada ya siku 6 Yesu akamtwaa Petro na Yakobo na Yohana akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Na huko alikuwa ameenda kuomba pamoja nao. Anasema akawa nao peke yao. Biblia inasema akageuka sura yake mbele yao. Maombi yatasababisha sura yako igeuke. Na kugeuka kwa sura maana yake kibali cha Mungu kitaongezeka juu ya maisha yako. Anasema mavazi yake yakimetameta, meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Walikuwa hawajawahi kumwona Yesu katika hali hii. Lakini wakati Yesu akiwa anaomba pamoja nao, ghafla akabadilika sura mbele yao. Ghafla mavazi yake yakabadilika. Ule utukufu ambao ulikuwa umefungiwa ndani yake ukajidhihirisha kwa nje mahali pa maombi. Kila mmoja wetu kuna utukufu fulani umefungiwa ndani yake. Anapokuwa anaomba, ule utukufu uliofungiwa ndani yake unaanza kujidhihirisha zaidi na zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huwezi kukwepa maombi. Nisaidie jirani yako kumwambia huwezi ukakwepa maombi. Cha muhimu kinachohitajika ni kujifunza namna sahihi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujifunza namna sahihi ya kufanya nini? Ya kuomba. Lakini tunahitaji kuomba kwa sababu Yesu alipokuwa anaomba huko wanafunzi wake wanamwangalia, akabadilika sura mbele yao. Sura yake ikang'aa kama jua, lakini mavazi yake vile vile yakametameta, yakawa meupe mno kuliko dobi awezavyo kuyafua. Kwa sababu mahali pa maombi vile vile ni mahali ambapo madhaifu ya mwanadamu yanaanza kushughulikiwa. Isaya alipokuwa yuko mbele za Mungu, utukufu wa Mungu ulipodhihirishwa, akasema, ole wangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye midomo michafu, ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, macho yangu yamemwona Bwana. Mungu akamwagiza malaika, akatoa mkaa kwenye madhabahu ya mbinguni, akamwekea kwenye mdomo wake, akasema kwamba dhambi yako imeondolewa. Mahali pa maombi patabadilisha vile vile maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Luka sura ile ya 6. Luka sura ya 6, Yesu alikuwa na tabia ya kufanya maombi kabla ya maamuzi yoyote makubwa maishani mwake. Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 13. Anasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kufanya uamuzi mkubwa wa kuchagua hawa wanafunzi, alienda kuomba, kwa sababu alitakiwa miongoni mwa hao wanafunzi achague atakaye kuja kumkana. Sasa asingeweza kujua ni yupi atamkana ili kutimiza maandiko, mpaka aende mahali pa maombi na Mungu amwambie, katika wale wanafunzi wako Petro naye mchague. Bwana Yesu asifiwe sana, sababu atakukana. Alafu vile vile alihitaji kuchagua mwanafunzi ambaye atakuja kumsaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akiwa mahali pa maombi, Mungu akamwambia mchague Yuda awe mmoja wa mitume vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nataka nije nimtumie akusaliti ili iwe ni rahisi wewe kwenda msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Wewe kabla ya kufanya maamuzi makubwa unaomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba? Na unaomba mpaka usikie moyo wa Mungu au wazo la Mungu kwa habari ya uamuzi ule mkubwa ambao unataka kuufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alihitaji kuomba kabla hajafanya uamuzi mkubwa. Wewe unafanya maamuzi makubwa kwa uzoefu tu na ushauri wa wanadamu. Hujaenda mbele za Mungu ili kusikia shauri la Mungu kwa habari ya kile ambacho unataka kukifanya. Na ndio maana tunakwamaga sana katika maisha. Na ndio maana kuna mambo mengi hayaendi kwa sababu ni maamuzi ambayo yanafanyika kwa upeo wa kibinadamu. Kile ambacho tunakijua kibinadamu peke yake, pamoja na kwamba tunatakiwa kutumia akili zetu sawa sawa, lakini vile vile unatakiwa kujua shauri la Mungu katika kile ambacho unataka kukiamue. Na mahali pa kujua shauri la Mungu ni kwenda na kuomba. Na jinsi hili jambo lilivyokuwa muhimu kwa Yesu kwa habari ya kuchagua watu ambao wataambatana pamoja naye, alienda akaomba usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefika mahali katika maisha yako unahitaji sasa kuwa na mwenzi wa maisha. Usiende kwa macho. Nisaidie kumwambia jirani yako, usiende kwa macho. Mwambie utarudi na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, sio kwamba hutumii macho kabisa. Ona kwa macho, lakini nenda pia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanapenda kusema, oh, unajua swala la mke au mume ni wewe unachagua. Wakati Eliezeri alipotumwa na Ibrahim kwenda kuchagua Kwa ajili ya mwanae, Isaka. Kwanza alimwambia kabla hajaondoka, akasema kwamba malaika atakutangulia nawe utamchagulia mwanangu mke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipofika kule kwenye ile nchi ambayo alikuwa anaenda kuchukua mke, alimwomba Mungu akasema, Mungu, yule mwanamke ambaye nitamwambia ABC, alafu atafanya DEF, awe ndiye mwanamke uliyemchagulia. Hebu sema uliyemchagulia. Lakini ukitaka kuchagua mwenyewe ruksa, ila usitusumbue wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mruhusu Mungu akuongoze katika machaguzi. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapochagua, kwa mfano Ibrahim na Lutu, unajua Ibrahim kulipokuwa na ugomvi kati ya kondoo wachunga wanyama wa Ibrahim na wachunga wanyama wa Lutu, Ibrahim akasema pasiwe na magomvi kati yetu Bwana. Wewe chagua, ukienda kushoto mimi nitaenda kulia, ukienda mashariki nitaenda magharibi. Alafu akampa Lutu nafasi ya kuchagua. Lutu akaliangalia bonde lote la Sodoma jinsi lilivyokuwa limestawi. Lakini Biblia inasema kabla Bwana hajaharibu lile bonde. Hebu sema kabla Bwana hajaharibu lile bonde. Sio kila unachokiangalia kilivyo leo ndivyo kitakavyokuwa kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumia sawa akili yako, tumia uchaguzi wako, lakini mruhusu vile vile Mungu akuongoze. Zaburi 32 mstari wa 8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri. Hebu sema Mungu huwa anashauri. Bwana Yesu asifiwe. Nitakushauri huku jicho langu likikutazama. Mungu hata kulazimisha atasema huyu ndo mke wako au huyu ndo mume wako, lakini atakusogezea kama alivyomsogezea Adam. Adam akasema nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu. Kupuuzia hii kanuni kutakufanya uzunguke mlima fulani tena na tena na tena na tena. Na ukishakosea mara mbili tatu, choka. Mwambie jirani yako, ukishakosea mara mbili tatu, choka. Anza kumshirikisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amen. Kwa hiyo kabla maamuzi yoyote makubwa, Yesu alienda mbele za Mungu na akaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile angalia Luka sura ya kwanza. Luka sura ile ya kwanza. Marko sura ya kwanza, samahani, mstari wa 35 hadi 37. Marko sura ile ya kwanza mstari wa 35 mpaka mstari ule wa 37. Anasema hata alfajiri na mapema. Hebu sema alfajiri na mapema. Watu tuliookoka jamani, alfajiri na mapema sio saa ya kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tamthilia, acha mipira, lala mapema ili uweze kuamka mapema alfajiri kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unasema kwamba maisha yangu yame tight sana, maisha yangu yako busy sana, tafuta ni kitu gani katika maisha yako unaweza ukakiondoa ili kutengeneza muda wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa nyie wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu, mnaweza msipate muda mrefu sana wa kuomba. Inawezekana yani muda mlionao wa kuomba kwa siku ni mfupi, basi hakikisha kila siku huo muda unauheshimu na unapata nafasi ya kuomba. Anasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Simoni na wenzio wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Kwa ina maana Yesu alikuwa anajua jinsi ya kuweka umuhimu wa maisha yake maombi bila kujali kwamba watu wanamtafuta ili wahudumie. Alikuwa anajua ni muda gani wa kuhudumia watu na ni muda gani wa kutulia na baba yake katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio ilikuwa ni siri ya maisha ya Yesu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Luka, hebu tuende sasa kwenye kitabu cha Luka. Tumalize kwa andiko hili. Luka sura ile ya 11 na mstari ule wa kwanza.
Anasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Nini kilipelekea wanafunzi kutamani kujifunza kwa Yesu kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi waliangalia maisha ya maombi ya Yesu, wakaona jinsi yalivyo na ufanisi na jinsi ambavyo yanagusa maisha yake na jinsi ambavyo huduma yake ni ya kipekee na ya tofauti kwa sababu ya maisha yake ya maombi. Wakatamani kujifunza kuomba kama Yesu alivyokuwa akiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi sio muhimu tu kwa ajili ya huduma. Maombi ni muhimu kwa ajili ya kufanikiwa katika eneo lolote la maisha kama mtu aliyeokoka. Kwa sababu maombi ndio yanaanza kumhusisha Mungu na maisha yako, maisha yako ya kitaaluma, maisha yako ya kibiashara, maisha yako ya kimahusiano, maisha yako ya kifamilia, maisha yako ya mafanikio. Unamhusisha Mungu kwa njia ya maombi. Anasema Yakobo kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari ule wa pili, anasema sehemu ya mwisho, anasema hamnayo kwa sababu hamuombi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 na wa 8, anazungumza ombeni nanyi mtapewa. Hajasema ombeweni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo acha kusumbua watu wakuombee. Mguse mwenzako, mwambie omba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Mnang'ang'ania kuombewa, ndio maana mnanyunyiziwa chumvi, ndio maana mnapakwa maji, ndio maana mnapakwa mafuta, kwa sababu hamtaki wenyewe kuomba. Ndio maana mnatembea na maji ya upako, mnatembea na mafuta ya upako, mnatembea na chumvi ya upako, kwa sababu hutaki kuomba. Unataka mtu mwingine aviombee, alafu wewe utembee nazo hizo irizi. Omba. Mwambie jirani yako omba, acha kumwangalia mchungaji kama umuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Hivi Yesu aliombea nini akawapa wanafunzi wake? Kama kuna mtu angeweza kuombea vitambaa na kuambia wanafunzi wake, nyie tembeni tu na hivi vitambaa, mkikutana na shida toa tu kitambaa kipunge utapona, angekuwa ni Yesu. Lakini aliwaambia acheni utoto, ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Kama kuna mtu angeweza kuyaombea mafuta na kuwagawia wanafunzi wake, alikuwa ni Yesu. Lakini alisema ombeni nani mtafanya nini? Mtapewa. Kama kuna mtu ambaye angeweza kuombea maji alafu awape wanafunzi wake, ukiamka tu nyunyiza maji kitandani kwako, ukiamka nyunyiza mlangoni, alikuwa ni Yesu. Lakini alisema ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema tafuteni nanyi mtafanya nini? Mtaona. Akasema bisheni nanyi mtafanya nini? Mtafunguliwa. Anasema maana kila aombaye, sio kila anayeombewa. Acha uzembe wa kuombewa. Kuombewa ni uzembe. Omba mwenyewe. Hata usiposema amen, sema tu ouch. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kila aombaye hufanya nini? Hupewa. Na kila atafutaye hufanya nini? Huona. Na kila abishaye mlango atafanya nini? Atafunguliwa. Sura ya 18 kitabu cha Luka mstari wa kwanza, Yesu akawaambia mfano huu ya kwamba imewapasa, imewafanya nini? Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate nini? Tamaa. Acha mambo ya kuombewa. Hebu naomba mshike jirani yako, mtikise, mwambie acha mambo ya kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mnauziwa maombi, kwamba maombi haya shilingi 20,000, ya kiwango hiki 50,000, kwa sababu hutaki kuomba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoondoka alituachia tu kimoja tu, jina lake. Akasema hata sasa hamjaomba lolote kwa jina langu, ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa, ili furaha yenu iwe kamili. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, asante kwa neno hili la siku hii ya kwanza. Tunakubariki e Bwana Kwa sababu kuliko kitu kingine chochote katika saa hii kwenye kanisa lako, unataka kuamsha roho ya maombi katikati ya watu wako, kwa sababu unakaribia kuwatembelea watu wako kwa namna ya kipekee. Na maombi yatakuwa ndio chombo ambacho kitaleta mtembeo wako katikati yetu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, kama ambavyo uliahidi katika neno lako, utamimina juu ya nyumba ya Daudi na juu ya wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na ya kuomba. Ninaomba pia, e Bwana, ukamimine juu yetu katika juma hili la maombi roho ya neema na ya maombi. Kama Yesu wewe ilibidi uombe, sisi si zaidi. Asante Yesu kwa sababu utatusaidia kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu aliye hai. Na mtu mmoja aseme amen. Makofi mazuri kwa Yesu wakati kiongozi anakuja.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.